Kipindi tunaongelea mavazi, naona wanangu amekula jeans. Sasa turudi nyuma kidogo. Mambo vipi kwanza?
Kama kawa brother.
Mbona umepooza ndugu yangu?
Sijapoa brother.
Hajapoza kapoza.
Kapoa kidogo.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Charles Msokame, kufupisha niite Big Daddy.
Big Daddy.
Yes.
Baba watoto wewe, una watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto watatu.
Yes.
Mama mmoja?
Mama mmoja, babao ndo mimi hapa.
Hongera sana.
Safi sana baba.
Mama, babu vipi, umeoa kwanza?
Brother mimi kuoa bado.
Bado.
Yeah.
Mke mchumba?
Mchumba ni naye, mtoto ni naye.
Ndo huyo huyo mpaka ndoa.
Yeah, of course.
Vijana tunajuana.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana, group jipya kabisa, kwanza hongereni na mmependeza kweli kweli.
Yeah, tunashukuru. Sisi ni group la Young Friend Forever, group jipya, ila group hilo jipya ambalo ni watu ambao tunajuana, tunafahamiana. Ni group ambao tumelianzisha watu ambao tuna IQ moja, tuna vision moja, tunataka tuende mbali kwa ajili ya kusaidia Yanga Friends, Yanga kiujumla, kwamba sisi kama kwa Yanga Friends Forever, kwamba tunafanya vitu kwa weledi, kwamba kuna watu ambao kila mtu anafanya kwa taaluma yake. Kuna huyu ni kiongozi kwa ajili ya kutuongoza, kuna huyu kwa ajili ya accountants, kwa ajili ya hifadhi ya pesa, kwa ajili ya agenda, kwa ajili ya kujua watu. Kila kitu tunafanya inakuwa wazi, kwamba group linakuwa wazi kwa kila kitu, kwa fedha, kwa kitu chochote kinachofanyika, kwa sababu mkiwa pamoja natakiwa muwe wazi, kila kitu kinachofanyika kionekane. Yeah.
Bwana, turudi moja kwa moja kwenye klabu ya Young Africans pamoja na Yanga Princess. Siku ya jana mmemtambulisha kocha ambaye atachukua majukumu mapya ya kuiongoza Yanga Princess ambao haijawa na wakati mzuri sana hivi karibuni. Mmeweza kusajili msimu uliopita, lakini bado mmeleta kocha Mzambia ambaye ameweza kufanya vizuri sana, kuwa bingwa mara 7 na kufika hadi nusu fainali katika kombe la wanawake na kuchukua COSAFA si kitu kidogo. CEO wa Young Africans Andre Mtine aliangalia wapi na kuona kocha huyu anafaa na kurudisha imani, furaha na mataji katika timu ya Yanga Princess?
Kiufupi ukizungumzia Andre Mtine ni mtu mmoja makini sana, ndio maana engineer aliamua kumchukua na kumleta pale Yanga. Ndio maana watu wanaongea ongea sijui nini akiondoka Mayele siku na nini kwa nini, lakini pale kuna vichwa vile. Kuna engineer, kuna Ghalib Mohamed yule pale yuko pale. Yaani hao watu wakiondoka tunaweza tukayumba kidogo, lakini kama wale bado wapo, tabu iko pale pale. Kwa hiyo wale pale uongozi mzima unavyoona pale, engineer, kuna CEO, kuna Arafat, kuna nani, vijana wadogo kina Ally Kamwe, kina Privadinho wako pale wanapiga kazi, bado wana njaa. Wana njaa ya mafanikio na njaa ya kuendeleza kufanya mambo makubwa ili wafikie kule ambako watu wamefanyaje, wamefikia. Kwa hiyo hatuna pressure. Kocha wa Princess kaja, ataanza na wale wanawake wetu wa Princess wale, watafanya mazoezi, watafanya kila kitu. Tunamtegemea na tunamwamini, ndio maana tumefanyaje, tumemleta. Kama tulivyomleta Gamondi, tunategemea kuona pila jipya lile lile.
Kwa aina usajili ambao Young Africans ameufanya, unaipa asilimia ngapi kuelekea msimu huu unaokaribia kuanza kuanzia katika NBC katika mashindano ya kimataifa?
Ya, kwa usajili ya klabu yetu ya Young Africans ambayo imefanya, mimi naipa 100% kwa viongozi, kwa sababu Simba nitishi Onana, haijalishi Onana ni kama ametoka ligi ya riadha ya Rwanda, ni kama Sapong.
Simba haikutishi kumuona Onana, rasta zinapepea hivi?
Sapong kaja, umeona alichokifanya Sapong ligi ya Rwanda ni kama Ndondo Cup ambao wamedhaminiwa na K4 Security, Azam.
Azam.
Yeah, of course.
Ndio.
Usicheke, ndio kweli, kwa sababu ligi ya Rwanda unaiona, Sapong alikuja, ukaona alichokifanya Sapong. Onana tutishi, wa Simba wanachokifanya wanajenga timu yao. Hawatutishi sisi. Sisi wao wanatengeneza timu, sisi tushavuka huko. Ndio maana tunaongeza watu, kuna Freddy, kuna Kylian Mbappe kutoka Kongo. Umeona? Tumeamua kumuongeza yule beki kutoka AS Mimosa au Tuholu, sio Tuholu. Umemuona beki kama unavyomuona Robertson wa Liverpool au Alexander Arnold, watu wanaomwaga maji. Kwa hiyo Young Africa unavyoiona sio kwamba timu ambayo inatengenezwa au labda nini sisi tunaongeza maongezo ambayo yatasaidia kwa ajili ya Young Africa. Ndio maana sisi tunaona kelele kwenye usajili wetu, watoto wanaanza afu wakubwa wanakuja baadaye.
Watoto wanaanza alafu wakubwa wanakuja baadaye.
Wakubwa wanakuja baadaye.
Tumalize na ile. Wengi wanasema mnasajili mabeki baada ya kuona Simba inasajili mashambuliaji wengi sana.
Sisi hatutishi sababu kila timu inasajili kulingana na mfumo wake, wanataka nini.
Sisi tuna kocha mpya na kocha kashirikishwa kila kitu, na ndio maana yuko mjini hapa. Wao wanahangaika tu. Timu iko Uturuki, kocha yuko Brazili, wengine wako wanaenda kupanda mlima, si kufanya nini huko. Sisi tushamaliza vitu vyote.
Kutambulisha jezi kwa mara ya kwanza.
Sasa sisi kwetu tayari zipo kule na
Wanasema nyinyi mlipeleka jezi, hamkwenda kutambulisha.
tumewaomba wakipiga selfie wapige selfie na zile jezi zetu kule zilipo. Wasitoe za kwetu wakapiga na za kwao. Tu wao wanaenda kwa, sisi tushamaliza kwenda kule. Umeona? Sisi jezi zetu tunajua leo mwaka huu imezindua wapi? Ikulu ya Malawi, marais wawili akiongezeka na wa klabu watatu. Wote wameenda kuzindua jezi Ikulu.
Kwa Yanga hii bado striker hatujamuona na Fiston Mayele anahusishwa kuondoka.
Hatujamaliza. Hatujamaliza na sisi haiishi mpaka iishe.
Bwana.
Labda niongee kuhusu habari ya striker Fiston Mayele, ile ni kazi, mpira ni kama kazi nyingine. Umeelewa eh? Wameondoka Karim Benzema kutoka Madrid kaenda Al Ittihad. Ataondoka Fiston Mayele kwa sababu ile ni biashara, ni maisha. Mpira ni biashara siku zote. Watu wana invest kwa ajili ya biashara, kupata faida. Anaondoka Fiston Mayele, sasa hivi tunahusishwa na striker mmoja kutoka AS Mimosas, Karamoko. Ukimwangalia, ukimfuatilia naye ni mtu. Kama Fiston ataondoka, hatuna jinsi. Walikuwa kina Ngoma, Fabrice Ngoma, kina Mrisho Ngassa, Mayele kwa nini asiondoke? Mayele kaikuta Yanga, ataondoka Yanga, watakuja wengine. Sisi washabiki tutabaki kwa Yanga. Mayele yeye Yanga sio yake, kaikuta, kaja kufanya kazi. Kwa ataondoka, atakuja kina Karamoko, wamebaki kina Aziz Ki, wataondoka labda kina Juma Shabani kama inavyosemekana, wataondoka, ila kwa sisi klabu bado hajakuwa wazi kwamba ataondoka. Kwa hiyo mpira ndio hivyo. Sisi kuondoka Fiston Mayele, sisi watu wa Yanga, sisi tushakubali kwa sababu endapo ataondoka ni sawa, akibaki ni sawa. Hao wengine wanaongea kuhusu Fiston Mayele, wanamuogopa, hawataki
Tetema.
kutetema.
Mtazamaji wa Manara TV, ni Young Friends Forever kutoka maeneo ya Bagamoyo. Wametema cheche kweli kweli kuhusiana na timu yao ya Young Africans na kuelekea katika wiki ya mwananchi. Kwa maelezo zaidi, bwana, dumbukia mule YouTube channel ya Manara TV, subscribe YouTube channel ya Manara TV. Lakini ukiona unachelewa zaidi, basi tembelea Instagram page yetu ili uweze kujua nini hasa majemba haya yameweza kuongelea kuhusu klabu yao ya Young Africans. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Amani Ndimbo, pensi yangu inang'aa tu.
Yep.